Zenu wazima, mpo tayari? Askari au ni askari? Tayari ni askari, tumeshaajiriwa wote. Mna muda gani toka kuanzia darasa hili? Na nachukua muda gani? Nashukuru. Nafikiri mnanifahamu eh? Kikubwa nawatakia kwanza heri katika masomo yenu, sawa eh?
Ndio afande.
Ila tuzingatie, sawa eh?
Ndio afande.
Tuzingatie tunachofundishwa. Tukitoka hapa na sisi, ikiwezekana mkuu wa zoni au MCO hapa awatamani mbaki hapa, sawa?
Ndio afande.
Tumeelewana eh? Wote tusome kwa ajili ya kuijenga nini nchi yetu, sawa eh? Tuwe makini, tuwe waaminifu. Uaminifu ndo kila kitu, sawa eh? Na nidhamu, sawa eh? Askari bila nidhamu hamna askari, sawa eh? Kwa hiyo nidhamu, utii, uaminifu ni vitu muhimu sana.
Kwa moja kwa kujiongezea nguvu.
Ongeza nguvu, sawa.
Nafikiri huku utashangaa kwa nini kuna ziba, lakini hakukuzibwa. Kuna experiment tumeifanya ya kuzalisha tikiti. Matikiti yake lengo lilikuwa yalimia, lakini kwa hatua ya mwanzo tasema hatukufeli, lakini lile lengo
Tikiti itakubali kwa sitadondoka.
linakubali unarudisha mfuko ambao unazuia tikiti lisizalishwe. Kwa hiyo lakini kwa mara hii tumefeli, matikiti yamezaliwa lakini baadaye yamedondoka. Kwa hiyo baada ya hili nitafanya tena. Hii ndio ambayo tumesema tuongezee ili tuwe na uwezo. Hii pengine kesho, kesho kutwa tunaipanda. Kwa hiyo trays na nafasi ile itatumika kwa shughuli nyingine.
Na hizi dryer mnazotosha.
Hizi tunazo za kutosha.
Yaani ukivuna unakuja mwingine. Ndio vile vile na maendeleo.
Kwa hatuwezi kuongeza ekari.
Kwa eneo la huko afande inatosha kwa
Afande, kwa maeneo yetu kwa hapa na maeneo haya
ndio. Ehe.
kwa sababu kuna maeneo juu kwa hayo kuyapeleka, alafu tuone mbele itatokea nini. Ingawa Wazanzibari wengi kukwambia wanatoa urea na da sasa hivi.
Kwanza nasema sio
Na hata hivyo nilitaka kupanda katika system nyingine, lakini nikasema niangalie hali kwanza, wapokeaji watapokeaje. Nilitaka kuiweka iwe stage moja, yani ilingane yote, lakini nikasema kwa hapa wacha nipande kinyumbani, alafu mbele nitakwenda cheza na vitaka tena.
ilingane yote. Na ukaribu, sio karibu karibu sana.
Sio karibu, sababu hapo tuna cha miwili.
Kwani hii aina gani?
Kuna ploti hii moja ni Mtwike, yani ploti nzima ni Mtwike, alafu mbele kuna ploti nyingine ni Kusi, tayari tushaipanda.
Ah, okay. Amepanda.
Alafu mbele tena tunakwenda na Mzuzu.
Kabla ya kutoa taarifa ya kambi ya JKU Bambi Matola, kwa niaba ya maofisa na wapiganaji wa kambi hii, tunatoa pongezi kwako Kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa mkuu wa JKU. Kwa kuteuliwa kwako tunaamini utakuwa na matumaini mapya ya utendaji na kuweza kuleta chachu ya uzalishaji katika jeshi letu. Afande Mkuu wa JKU, kambi ya JKU Bambi Matola inajishughulisha na kazi zifuatazo: ulinzi wa kambi pamoja na maeneo yote ya kambi, ufundishaji wa vijana wa ujenzi wa taifa, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha migomba, kilimo cha miwa, kilimo cha viazi vitamu na kadhalika.
Na askari, habari ya mchana. Habari za Bambi Matola. Mko vizuri? Nyote mnalala hapa nyinyi? Nyote mko hapa? Haya. Kwanza nawashukuru kwa kuja kuwasalimia. Leo tumekuja kusalimiana na kuona maeneo yenu. Tutazungumza mbele zaidi. Tunaliwekea utaratibu mzuri. Sawa? Kila mwenye sifa atapanda cheo kwa sifa yake. Sawa? Na kwa utaratibu. Sawa? Hakuna ile ya kuchukuana tu kundi kupandishana vyeo, hilo sasa hivi halipo. Sawa? Kwa utafuata taratibu, kila mwenye haki, ila pamoja na kuwa una miaka 20, una mwenzako ana miaka 21. Wasijapata huyu kalalamika. Sawa? Jitahidi malalamiko haya tuyaache. Tumeelewana? Kikubwa askari nidhamu. Sawa? Nidhamu ni kila kitu. Kwa sababu pamoja na kuwa umemaliza kozi. Umeelewa? Pamoja na kuwa umemaliza kozi, kama huna nidhamu, cheo hukipati. Sawa? Kwa hiyo nidhamu, utii na uaminifu. Sawa? Hayo mambo matatu kama soldier, kama askari, tembea nayo. Ukosi cheo, utaishi vizuri na viongozi wako. Tumeelewana? Alafu jingine tuache makundi. Sawa? Hasa viongozi. Hapa naongea sana viongozi. Sawa? Tuache makundi. Hili jeshi JKU ni kwa Wazanzibari wote. Sawa? Tuache kugawanya askari. Naongea kwa viongozi hasa. Tumeona? Tusiwagawe askari. Askari wote wako. Hata ametoka kijijini kwako, ametoka kijiji cha mwenzako, huyo ni wako. Kwa hiyo muelimishane, sawa? Sitaki kusikia makundi hapa. Hata kwenye ajira nitakuwa mkali kweli. Umeelewa? Hili jeshi ni la wote. Umeelewa? Kwa hiyo tufanye kazi. Kila mtu afanye kazi sehemu yake kwa mafanikio. Tumeelewana? Nyinyi mko hapo kwenye kilimo. Kilimo kionekane. Sawa? Simamieni vijana. Simamieni vijana wapotoke hapa na ujuzi, na nyinyi ambao wanasoma nimekuta darasa kule, someni kwa uadilifu, sawa? Kwa umakini. Ili mkitoka hapo muwe chanzo kizuri, muwe kitendea kazi, sawa? Isiwe walimu wanapoteza calories zao pale, alafu mnatoka pale huna kitu. Unafika unapewa kitengo huwezi kukisimamia. Umeelewana? Kwa hiyo nasisitiza hilo. Nafikiri kwa upande wenu tumemaliza. Kwa upande wa ripoti yako sio nimeipokea, sawa? Changamoto nimeziona ambazo ziko chini ya uwezo wetu tutazifanyia kazi, sawa? Tutazifanyia kazi, ambazo ziko juu tutazipeleka mbele, sawa? Kikubwa kazi ifanyike, sawa? Nataka mashamba yaongezeke, tusiishie tu kujibana kiekari kimoja hicho, siku zote iko hivyo. Tunategemewa sana jamani, JKU tunategemewa kwa kilimo, sawa? Kazi nyingine by the way, lakini kilimo ndo msingi wa JKU. Tulime, inapotokea ulinzi tufanye ulinzi kwa uaminifu.